Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man jahada jihadahu ila yaumiddin. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam, mushahidina alkiram, ahbaba rasulillah, enyi watazamaji wetu wapendwa wa chaneli yetu hii ya Kauthar TV 24 hours, vipenzi vya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hilqa hii, majlisi hii ya dhikr, ukumbusho na kumbushana, baada ya kutoka kwenye harakati za kidawa katika sehemu ya Ndavaya Tabora, katika ufunguzi wa Masjid Ali Muhammad Tabora Ndavaya Ward, tumerudi upya katika kituo chetu, ofisi yetu ya Kauthar Ruqya Center, kituo ambacho kinashughulikia masala mbalimbali ya kijamii, hasa katika janibi ya tiba za Qur'an na Sunna, na vile vile katika mwamko wa da'wa na kufikisha da'wa ya tauhid katika sehemu za mashinani, kama tunavyo record matukio hayo katika chaneli yetu hii, na kama tunavyosema kila wakati ya kwamba unapotoa sapoti yako, sadaka yako katika paybill ambayo kwamba tunaweka pale, au moja kwa moja kwenye nambari yetu ya M-Pesa ya mawasiliano ya Kauthar, sadaka hii inafika kwa wahusika tena kwa muda unaofaa. Ukiangalia matukio ya juzi, jambo liko wazi. Naam, tuziazime kutoka kwenu dakika kadhaa, takriban dakika 15 mpaka 20, turudi kwenye jilsa yetu ya mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam, mirath ya mtume alayhi salatu wassalam, katika hadithi sahihi kabisa ambayo ni hadithun hasan katika Sahihul Jami', hadithi nambari 3045, hadithi ambayo kwamba inatokana na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ananukuu maneno haya baada ya kuwasikia kwa mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo rawahu al-Imam at-Tabarani wal-Bazzar, hadithi kaipokea al-Imam Tabarani na al-Imam Bazzar, Allah awarahamu wote. Mtume alayhi salatu wassalam anasema thalathun muhlikatin, mambo matatu yenye kuangamiza, wa thalathun munjiyatin, na mambo matatu yenye kuokoa, wa thalathun kafaratin, na mambo matatu ambayo ni kafara, yaani ukishafanya mambo hayo umejitolea kafara. Wa thalathun darajatin, na mambo matatu ambayo yanapandisha daraja ya Muislamu, yanakuongeza cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo matatu haya mara nne, bimaana mambo 12. Mambo ya kwanza matatu ukiyatekeleza ni sababu ya hilak au halak, kuangamia. Mambo matatu ya pili ukiyatekeleza ni sababu ya wewe kuokoka, Kutoka kwenye shida za dunia hadi kwenye furaha za dunia, kutoka kwenye dhiki za akhira hadi kwenye furaha za akhira. Matatu ya tatu, kafarat, ni kafara. Natoa kafara ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie majambo. Na mambo matatu ya nne, darajat, ni majambo ambayo ukiyatekeleza wewe mtazamaji pendwa, ewe Muislamu, unaongeza daraja zako, unajiongeza cheo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun mai fi hadhihi lahdha, hebu kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo kaipokea al-Imamu Tabarani pamoja na Bazzar. Hadithi kutoka na Anas bin Malik radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Fa amma almuhlikati, ama yale majambo yenye kuangamiza ambayo ukiyatekeleza uwezekano 100% wa wewe kuangamia upo bila shaka. Mtume anasema fashuhun muta'un, ni uchoyo wenye kutuiwa. Shuh, anasema waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na ama yule ambaye kwamba ataepuka uchoyo wa nafsi yake, basi huyu atakuwa miongoni mwa wale waliofaulu. Kwa hiyo ule uchoyo na ugumu na ubakhili utakapokuwa umeutii, nafsi inakuvuta usifanye jambo la kheri, usitoe katika shilingi yako, usitoe katika chakula chako, na ukatii hisia zako na moyo wako, hii inakupelekea kwenye maangamivu, kwa sababu pale kwenye kuukandamiza uchoyo wa nafsi na ukatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema faulaika humul muflihun, wale watakaoweza kugandamiza uchoyo wao, ubakhili wao, na wakafanya masaili ya khairat, hawa watakuwa miongoni mwa waliofaulu. Lakini ukitaka kuangamia, shuhun muta, uchoyo wenye kutuiwa, yani wewe unajisi mchoyo na ukaufuatilizia uchoyo huo, usifanye mambo ya kheri, usitoe shilingi yako kwa ajili ya kumtazama yatima, usitoe shilingi yako kwa ajili ya kumlisha maskini, usitoe shilingi yako kwa ajili ya kusupport misafara ya dawa. Jambo hili la uchoyo ni moja ya majambo ambayo yanamwangamiza mwanadamu, yanamwangamiza Muislamu. Alhamdulillah, katika matangazo ambayo kwamba ninayatoa ya kwamba mtu mwenye kofia, mtu mwenye t-shirt, mtu mwenye kanzu, mtu mwenye kikoi, mtu mwenye jilbab, mtu mwenye buibui, mtu mwenye dera, nguo yoyote ya sitara ambayo Muislamu asiyekuwa nayo anaweza akajistiri akamwabudu Allah, alete katika ofisi zetu za Kauthar, ama alete kwenye msikiti ambao Abu Hasanat anasali. Sasa hivi ninavyozungumza nimekusanya gunia 4 za nguo. Gunia ngapi? 4 za nguo Waislamu wametoa. Mtu amekusanya nguo zake nzuri nzuri, nguo za watoto wake, kachagua kachagua, kazitundika vizuri kwenye mfuko. Tumefikisha gunia 4. Alhamdulillah. Wewe ambaye kwamba uko pale, ukitoa shilingi 200 yako au 300 yako au 500 yako kwenye paybill iliyoko hapo mbele, itasaidia misafara ya kubeba bidhaa kama hizi na soda kama hizi na kuzipeleka zile sehemu husika. Kama tunavyosema kwamba Ijumaa tarehe 10 insha Allahu taala, tukiwa hai, tutakuwa na safari ya kuelekea Vinyundoni. Vinyundoni ni kufika Kwale, kisha upande Probox uende 250 ukashuke tena uchuke tena pikipiki uende ndani mashinani kabisa huko, na mizigo inahitajia sapoti ya Muislamu mwenye moyo ambao umeepuka uchoyo, mwenye moyo ambaye ameugandamiza juu ya uchoyo kwamba yeye hatokubali kuwa mchoyo.
atoe 500 yake, atoe 1000 yake, atoe 200 yake kwa ajili ya kusapoti harakati kama hizi. Wallahi, mtu mmoja tu akasilimu akashika dini kwa sababu ya juhudi ambayo kwamba wewe umesapoti pia juhudi hiyo, khairul laka min humurin naam, ni bora kwako kulikoni ngamia mmoja hata 10 ukapewa, au kulikoni mali ya thamani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kwamba lenye kuangamiza, fashuhun mutaa, ni uchoyo wenye kutuiwa. Yaani mtu anajihisi kwamba ni mchoyo na uchoyo ule anaufanyia kazi. Jambo la pili, Mtume alayhi salatu wasalam akasema wa hawan mutbaun, na matamaniwa ya nafsi ambayo mtu anayafuata matamanio hayo, nafsi yake inavyomvuta yeye yuko hivyo hivyo. Inna ittiba'i almar'u hawahu, hakika kwenye janga la kufuatizia mtu matamaniwa yake, min almuhlikat, ni moja ya jambo la kuangamiza. E min alumuri allati turidu ashabiha mawaridi alhalakat, ni katika majambo ambayo yanamvuta mtu wake, yanamdanganya mtu wake na kumweka kwenye bawa la maangamivu. Kule nafsi yako itaka unywe pombe unakunywa, ule mgoko unakula, zinaa unazidi na mfano wake. Yaani nafsi inavyokuamrisha, nafsi inavyokuvuta, matamanio yako ikawa wewe ndio unaoyafuata, huwezi kuikanya nafsi yako. Hii ni moja ya alama ya mtu kuangamia. Anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, unamwona yule ambaye kwamba amechukua matamanio yake akayafanya ndiyo Mungu wake? Bimaana matamanio yanavyomuita, yanavyomvuta, yanavyomsukuma yeye yuko hivyo hivyo, hawezi kusimama stable. Afa anta takunu alaihim wakila, je, Mtume wewe utakuwa msimamizi wa hawa, mtetezi wa hawa watu ambao kwamba wanafuata matamanio yao, hawana muda na maamrisho ya Allah. Matamanio yake kumwambia ufuoni ufuoni, bangi bangi, pombe pombe, nini nini, yani maisha nginja nginja. Afa anta takunu alaihim wakila, hivi kweli Muhammad utakuwa wakili, msimamizi na mtetezi wa hawa? Galla. Kwa hiyo wa hawa mutbaun, matamaniwa yenye kuigwa, matamaniwa yenye kufuatwa. Mtu anachokitamani ndicho anachokifanya. Sio hivyo. Muislamu ni mtu anayeishi kwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Muislamu ni mtu anayejiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu lenye kuangamiza, Mtume akasema wa ijabu almar'i bi nafsihi, na mtu kustaajabishwa na nafsi yake, yani mtu kujibosisha, kujiona yeye ndio yeye, yeye ndio bora, wenzake wote si lolote chochote. Na mtu kujibosisha, mtu kujiona yeye ndiyo kusema, yeye ndio mawazo ya mwisho, yani hawezi kizarai ya mtu. Ijab almar, mtu kustaajabishwa na nafsi yake, maumbile yake, kazi yake, biashara zake, high class ya maisha yake, akaona wengine wote hawa ni bure kabisa. Madam yeye mashallah mambo yako vizuri. Ijab almar'i binafsi, mtu kustaajabu kwa nafsi yake, maisha yake akayaona maisha hayo ndio kila kitu kwake, hahitaji mtu. Wewe unataka msikize, utaki shauri yako. Hadha amru min al-umuri muhlikat, hili ni moja ya jambo lenye kuangamiza. Sehemu ya pili katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, ambapo alisema wa thalathun munjiyat, na mambo matatu yenye kuokoa, mambo matatu yenye kumsevisha mtu, kumwokoa Muislamu kutokamana na mapotofu, kutokamana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume, fala adlu fil ghadabi waridha, jambo la kwanza ni usawa, ni uadilifu, uwe mkweli, uwe muwazi wakati wa hasira zako na wakati wa ridhaa yako, wakati una hasira na wakati una furaha, uwe mwadilifu. Hasira yako isikusukume kufanya majambo ambayo baadaye utajutia. Furaha yako isikufanyie kufanya majambo ambayo baadaye utajutia. Leo watu wanaweka miziki, mingoma, madisco kwa sababu eti ya harusi ni siku ya furaha. Ukiuliza siku yake moja tu, huku wanawake wamebandika na mawigi ya manywele, wamekata na nyusi, wamechonga na meno, wamefanya kila aina ya munkarat. Wakiulizwa, siku yake moja tu jamani, siku yake ya furaha moja tu, hairudi tena ino. Hali kama hii si sawa. Kwa hiyo ili tupate kuokoka, tupate kunufaika mbele ya Allah, al-adlu, uadilifu, usawa, fil ghadab waridha, wakati wa hasira uwe mustaqim, na wakati wa furaha uwe mustaqim katika dini yako. Walqasdu fil faqri wal ghina, na jambo la tatu lenye kuokoa, walqasdu ay atawassutu, umuombe Mwenyezi Mungu akuweke katikati baina ya unacho na huna, unacho na huna, isiwe unacho kabisa kabisa na isiwe huna kabisa kabisa, bal an yakuna lakal qasdu fil faqri wal ghina, bimaana atawassut, kuwa na ukati. Ukati wa nini? Ukati wa unacho na ukati wa kwamba huna, bimaana mara unazo mara hauna, mara zimeingia mara zimetoka, mara zimekuja mara zimesepa zimeenda zake. Hali kama hii ni katika moja ya sababu ya kupata mafanikio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ufukara ukiwa mwingi, dini nayo inatoweka, na senti zikiwa nyingi, nayo dini inakuwa mtihani. Kwa hiyo Muislamu abarikiwe na Mwenyezi Mungu, an yakuna lahul qasdu, apatwe na maisha ya ukati na kati. Mara leo amepata, kesho amekosa, amechonga mchongo wake umefeli, kesho anachonga mchongo unakubalika, hali kama hizo. Wa khashyatullahi, jambo la tatu la kuokoka na kusaidia wewe kupata ajri kwa Allah, kupata kheri kwa Mwenyezi Mungu, khashyatullah, kuwa na hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sirri, wakati wa siri zako, wakati wa usiri peke yako, hakuna watu. Bimaana usiku wa manane unaweza kuamka ukasali, unaweza kuamka kusoma Qur'ani, unaweza kuamka ukaleta istighfar peke yako, ukaamka alfajiri ya Jumatatu ama Alhamis, ukaamka nafunga na mtu mwingine hata sijui kwamba umefunga. Hali kama hizi, khashyatullah fi sirri, kumhofu Mwenyezi Mungu wakati wa siri. Hata ukiwa peke yako bado Allah yuko pale pale, hata kama watu hawakuoni, hata kama uko mji mwingine, hata kama umeenda kijiji chengine, lakini kumbuka hapo ulipokwenda Mwenyezi Mungu yupo anakuona. Wa alania wala alania wala alaniyati, na kumhofu Allah hata waziwazi mbele za watu, msikitini, barabarani, hospitalini, wapi na wapi, iwe na mhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Step ya nne, sehemu ya tatu katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, mambo mengine matatu ambayo ni kafara. Wa amma alkafarat, ama yale mambo ambayo kwamba ni ya kafara, sasa yanafuta dhambi, yanaporomosha mzigo wa dhambi uliokwenda kuuchuma. Mtume anasema fantidharu salati ba'da salati, nako ni kusubiri swala baada ya swala. Ima iwe una monitor ile time ya swala ikishaadhiniwa toka msikitini, au intidharu salati baada sala, pale pale msikitini umeswali dhuhuri yako ukasubiri alasiri yako pale pale, au ukaswali asiri yako, jamani, mimi niko hapa mpaka magharibi insha Allah. Ama uswali magharibi na mimi sitoki tena msikitini mpaka isha insha Allah. Intidharu salati baada sala, kuisubiri swala baada ya swala. Au maana nyingine ikawa umeswali swala yako ukatoka kwenda zako nyumbani au kibaruani au popote, lakini timings ya sala iko kwenye akili, iko moyoni, swala haidondoki wala haikupiti kwa wakati, tayari ushafika msikitini. Jambo la kufuata swala baada ya sala, kusubiri swala baada ya sala, hili ni moja ya jambo ambalo linafuta madhambi. Jambo la pili katika hayo, wa isbaghu lwudhui fi sabarat, isbaghu lwudhu fi sabarat, yani fi lbardi shadid, Fil makarih, kueneza udhu wakati wa machukizo, wakati wa baridi kali, maji si mtezo, ukitia udole hivyo sikia mfupa unagonga, lakini utawadhi tena vizuri bila kurukaruka, bila kuacha mawadha za udhu. Kwa hivyo isbaghul wudhu fi sabarat maana yake yani fil bard, wakati wa baridi kali utawadhi vizuri. Baadhi nas, kwa sababu baadhi ya watu qad yatasahal wala yu'ti alwudhu'a haqqahu, anaweza kufanya punguzo, ulegevu, utepetevu, asiupatie udhu haki yake, asitawadhi vizuri, sababu eti kuna baridi, kuna baridi. La budda min isbaghi alwudhu, hakuna budi, ni wajib kwamba tunapotawadhi tueneze udhu vizuri, tutawadhi udhu vizuri, tutawadhi hali nzuri kabisa katika udhu. La budda min isbaghi alwudhu, hakuna budi muislamu ajitahidi kuwe na baridi, kuwe na mande, kuwe na chochote, lakini akisha muislamu huyu anaeneza udhu wake kisawasawa. Akiwa na majeraha ni hukumu nyingine, lakini akiwa hana majeraha, hana udhuru wa kiafya, fa alaihi, ni juu yake yeye kueneza udhu wake katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Hili ni jambo la pili katika kafarati. Kule kutawadhi udhu mzuri ni sababu ya kufutiwa makosa, madhambi. Wa naqlu al-aqdami ila al-jamaati. Naqlu aqdam, yani naqlu ni kule kunyanyua miguu, kugurisha miguu. Umekanyaga hapa, unainua kanyaga pengine, unainua kanyaga pengine, ila aljamaat, kwenda kwenye sala za jamaa msikitini. Kule kutembea, kuweka mguu wa kwanza unaandikiwa jema, wa pili unaondolewa ovu, wa tatu jema, wa nne ovu. Kwa hiyo naqlul aqdam, kugurisha, kuhamisha miguu, kuinua miguu kanyaga hapa na pale, hii ni moja ya sababu za kafara ya dhunub na sayiat, ni kafara hiyo. Wa amma darajat, step ya nne katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, sehemu ya nne ni kupandishwa daraja. Wa amma darajat, ama zile njia za kukuongeza wewe kupanda cheo kwa Mwenyezi Mungu, fa it'amu ta'ami, hili ndio jambo ambalo zito vile vile, na kulisha chakula, kulisha chakula, kampatia maskini wa Mungu chakula. Au miskina dha matraba, au yule maskini aliyevumbini, Muislamu amtazame. Miskina dha matraba au yatiman dha maqraba. Fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Ama yule yatima usimsukume, usimtendeshe nguvu, muhurumie. Na yule mwenye kuomba usimzuie ukamnyima. Kwa hiyo itaamu taami, sababu ya wewe kupanda daraja, kupata fadhail, kupata malipo makubwa mbele ya Allah ni kumlisha chakula. Nunua mfuko wa ngangano, nunua kilo ya sukari, nunua kilo 2 ya mchele, nunua nusu kilo ya marage, mpatie maskini, mpatie yatima. Hii ni moja ya sababu ya kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ifsha'u salami, wa ifsha'u salami. Na jambo la pili katika jambo zima la darajat ni kutoa salamu, kusalimia. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kusalimia, kutoa salamu, kueneza amani. Jambo la tatu katika kuenua daraja, wassalatu billaili, kusali usiku, wannasu niyamun, wakati huo watu wamelala, saa 9 usiku, saa 8 usiku, saa 10 usiku. Amka, amka Muislamu, sali lillahi taala, kwa ajili ya Allah mtukufu, rakaa zako mbili, lianna salata llaili mathna mathna, kwa sababu sala za usiku ni rakaa mbili mbili mbili. Sali. Wassalatu billaili, Mtume anasema na kuswali usiku, wannasu niyamun, hali ya kwa watu wamelala. Enyi ndugu zangu masalafi, huu ndio usalafi aliofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, usalafi ambao Mtume anaeleza majambo yenye kuangamiza matatu, majambo yenye kuokoa matatu, majambo yenye ya kafara matatu, majambo ya darajati matatu. Tuyatimize haya, tuwe masalafi wa kweli, sio jina tu, salafiyun jadid, salafu saleh, salafu saleh, kutoka mwezi wa kwanza wa Muharram mpaka mwezi wa 12 hamna swala ya usiku, hujamlisha maskini. Wallah, subhanallah, ha? Husalimiagi. Intidharu salati baada salat haipatikani. Hii itakuwa ni mtihani sana. Tusiwe salafi uchwara, tuweni salafi katika maisha ya ground, katika maisha tunayoishi, tuweni salafi wa ukweli. Tuache tabia ya ijab binafsi, mtu kujiona yeye ndio yeye, maadamu amehifadhi Qur'ani, maadamu amesoma mutuni, akaona yeye ndio dini yake peke yake, mwingine hana nafasi kwa sababu amesoma mutuni. Watoto wafundishe motoni hao, wafundishe motoni hao, zifanyieni kazi motoni hizo. Eh? Kuna watu wanahitaji hizo motoni mkawafundishe, sio tu kelele, sio tu fujo. Lakini ukiambiwa sasa kuna sehemu Waislamu wanataka sheikh, wanataka imamu, wewe unaweka hoja mbili tatu nne mpaka una, kwa sababu ushazoea maisha ya mjini, utoke hapa bahari hii uende bahari hii, mara uko Bamburi Beach, mara uko Nyali Beach, mara umekwenda sijui Ukunda Beach, eti wewe ni salafi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ila asabru ala adha fihi, sisi hatuna, sisi hatuna kwamba uende pahali hakuna mai ni ukawa na subira ufundisha watu dini, ufate maji kilomita 3 4. Naam, uende pahali shekhe jua ukawafundishe waja wa Allah dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ule usalafi upeleke hapo sasa, ikatolewe Waislamu walioshika tauhid alkhalis na walioshika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Leo majmuati hizi ukizifuatilia fuatilia utapata bado okay, ni masalafi lakini bado wana ule udigodigo, ukamba ukamba ule, uswahili uswahili ule, usomali usomali ule. Sasa huu usomali na uswahili na uarabu arabu na usalafi wapi na wapi? Wapi na wapi? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Anasema shikamaneni kwa kamba Mwenyezi Mungu nyote. Wa hablullah, na kamba Mwenyezi Mungu, tafsiri ya Qur'an ni la ilaha illa Allah.
Tafsiri ya Qur'an ni Al-Qur'an. Tunasema mamdudun min as-samaa ila al-ard. Watu washikane na Qur'ani kweli na watende waishi kama Qur'ani inavyozungumza. Mushahidin alkiram, maudhui yetu hii katika hadithi yetu hii ya sehemu nne, ya kwanza muhlikat, munjiyat, kafarat, darajat, takomea hapa insha Allahu taala. Ikiwa wewe kweli unasapoti dawa mashinani, kama vile tulivyokuwa kule Tabora Ndavaya, na mpaka sasa kapigiwa simu kwamba kuna watu wanahitajia kusilimu. Kwa hivyo tunapangilia msafara wa kwenda kusilimisha watu insha Allahu taala. Toa sapoti yako, zile sadakat za mavazi ambazo Waislamu wametoa magunia manne, tupate usafiri. Paybill iko hapo machoni mwako unaiona, account number ndio hiyo. Tia 500 yako, tia 200 yako, toa 100 yako, toa 50 yako, hata 20 utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liyunfiqu dhu sa'ati min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah sayajalu Allah ba'da usrin yusra. Na atoe mwenye ukunjufu kadri ya ukunjufu wake aliokuwa na Allah, na aliyepimiwa riziki yake basi na atoe alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye posho la familia yako na hata kwenye harakati za dini, toa kadri ya uwezo aliokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo zaidi, namba ya simu iko hapo, nipigie simu. Dawa support, mtazamaji, ni jukumu lako, ni kapo lako, ni kheri yako, unaitanguliza mwenyewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, kile ulichokuwa nacho mfukoni kwenye akaunti yako kitakwisha, lakini unachokitanguliza kwa Mwenyezi Mungu kinasalia mpaka kiyama ifike ukalipe ajili yake. Kwa hiyo wewe bweteka, yatazame hata wazungumza, uone maskhara. Kila mmoja anafanya nafsi yake. Allah wabariki wote wanaosapoti dawa, wote wanaotoa sadakati zao. Mwenyezi Mungu awalipe badali yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.